Na imani utakuwa umekutana na hii story ambayo ina trendi sana mitandaoni ikitokea kule +254 nchini Kenya, ambayo inamhusisha mkali Steven Tompos Magana ambaye anafahamika kwa jina la Oga Obinna pamoja na mchekeshaji mwenzie Eric Omondi ambao wamepigana studio wakiwa live kwenye kipindi wakati wakifanya mahojiano. Hiyo imekuja ni baada ya Obinna pamoja na Eric Omondi kuonekana hivi karibuni kama kurushiana maneno kwa Obinna kumkosoa Eric Omondi kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya kwa kuukosoa muziki pamoja na wasanii wa Kenya. Sasa Obinna amekuwa akimhoji na kumwambia mambo mawili matatu namna ambavyo angeweza kutumia njia sahihi ya kuweza kufanya hivyo na si kuibuka tu mtandaoni na kuwatolea shutuma ama kuwalaumu ama kuongelea vibaya wasanii pamoja na industry nzima ya Kenya. Sasa leo walipopata nafasi ya kuwa kwenye kipindi kimoja, Eric Omondi akiwa amekaribishwa pale kama mgeni wa kuhojiwa, ikatokea sitofahamu baada ya Obinna kumhoji maswali mengine ambayo Eric aliona kama yamemkwaza hivi. Ndipo ambapo Eric aliinuka na kuweza kumvamia Obinna na wakaanza kupigana, na huku walinzi wakiingilia kati na kuweza kuwatoa ili waweze kuacha kugombana. Sasa muda huu hapa kwenye line ya simu tumeweza kumpata Obinna ambaye tunazungumza naye kutokea kule nchini Kenya, akielezea hali halisi ya kile ambacho kimetokea.
Eric alikuja interview, sikuwa nataka kuja kwa sababu he's a bully, amependa kuchokoza wasanii. Kazi yake ni kushinda akitukana wasanii wa Kenya, anasema wamelala, wanafanya mziki useless nini. So nikamuuliza juzi, amesema gospel musicians wamelala kwa kazi, wanafanya. Nikamwambia badala ya kushinda ukitukana watu, waite ukae nao chini, we ni mtu mzima, uwaongeleshe, ni ndugu zako. Sasa hiyo kwa hiyo kuongea nini, akakasirika. Then mimi mwenyewe nikamwambia hata kuvaa umekuwa unavaa in a very fishy fishy way. It's a very safe space. Kama unajua unacheza side zote, ondokea, sema mimi nafanya hivi, nafanya vile. Hakuna mtu mwenye atakujudge. Akanirushia remote, akanirukia. Sasa my security wakamshika, my security wakanishika, so kidogo hatukupata chance ya kupigana, but ningemshika angefurahia.
Okay. Na hii haijaleta shida yoyote kwenye kazi yako?
Yeah. Yeah, hapana, kwa sababu wana understand what was happening is a very different thing. Unajua yeye ndiye alinirukia, me I was defending myself, you see. Then alikuwa amekuja kwangu, ni kama mgeni akuja kwako then I misbehave. Wewe sasa shida yako ni nini? Mi sikufanya lolote because alikuja, nilikuwa nimesema before akikuja mi nitaondoka, but venye alikuja sikuondoka kwa sababu mi niko kazini. So kumuuliza swali akanirukia, mi nikaamka.
Okay.
Hata ukiona video iko hapo.
Ni mna matatizo mengine binafsi ama ni hivi kutokana na wewe unafanya kazi yako na unakosoa kile ambacho anakifanya kupitia tasnia?
Yeah, ni industry tu. We don't have any personal issues. It's just industry. Unajua, I'm normally the person of don't bully other people, usichokozane, ongelesha tu watu. Na ile time nikimwambia, nikiongea kwenye redio niseme by the way, Eric Omondi amefanya hivi hivi, nikimkosoa anasema hakuna kitu unaniambia, wewe ni kijana mdogo, mimi nimekuwa kwa industry miaka nyingi, nimejua. Naambia lakini kama umekuwa kwa industry miaka nyingi, you are an elder brother, inafaa kuwa unafanya tabia za kuigwa. Yeye anasema yeye si kioo cha jamii, yeye anataka tu kukosoa watu, yeye anataka kila siku watu wanaongea kumuhusu.
Okay.
So anakaa chini anajiuliza, leo nitukane nani? Natukana huyu. Kesho nitukane nani? Anatukana yule.
Okay. So far haijaleta shida yoyote ya kiusalama, labda kuripoti hata kwa vyombo vya usalama?
Yeah. Yeah, hapana, hakuna kitu Eric anaweza nifanyia. I don't fear him. In fact, he should fear me. He's not a type of person mwenye anaweza anza kunitafuta ati anataka kunifanyia kitu kibaya. Tunaweza patana ndio, wanaume watajuana, wanaume watasalimiana, but hiyo ni kimutu kimutu, lakini ile sana anaanza kutafutana ati aanze kumtafuta, niweze kumtafuta. I don't think Eric can stoop that low.